Kuna ng'ombe uchwere ambao tu wewe umeamka asubuhi umejisikia kumpiga shoka ili umweke buchani, umekosa ada ya mtoto. Sasa hapo kidogo changamoto. Ukakutana sasa wewe umepiga shoka ng'ombe mwenye kimeta, shehe, sisi tukipiga basi umeshaamua kutupeleka mbele za haki.
Kimeta.
Ila huyu alipimwa na ambaye mtaalamu ambaye alimpima anaonekana sio kwamba ni mtaalamu wa mifugo kama ambavyo wengine walivyo. Kwa hiyo maana yake kwamba alikuwa ni mtu ambaye tu ametoka huko akaamua kupima, au huwa kuna malipo ya kuwalipa wale wataalamu wanapokuja kupima.
Tutakuja kupatia taarifa vizuri.
Ili swala niacheni mimi katika gazeti nibaki kusema kimeta chaua wawili 30 walazwa Rombo ni katika ukurasa wa 7. Rais Samia mgeni rasmi kumwenzi Bibi Titi ni katika ukurasa wa 2. Serikali yaita sekta binafsi trilioni 3 za miradi. Serikali yaita sekta binafsi trilioni 3 za miradi ni katika ukurasa wa 2. Tanzania yang'ara tuzo za utalii. Tushakwambia kuhusu Serengeti. Tunasema hifadhi ya Serengeti. Anaye hapa ukisema Serengeti tu kuna mtu kwenye akili yake unasikia wimbo wa Mario unaanza kupita pita. Majaliwa awabana marasi fedha za MIF. Majaliwa awabana marasi fedha za MIF. Lakini habari picha hapa namuona Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi akizungumza na mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ Luteni Jenerali Matthew Mkingule wakati alipofika Ikulu mjini Unguja kwa kufanya mazungumzo. Ni katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiliweka kando gazeti hili mkononi mwangu nilikamate gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Mtandao mkubwa uporaji wa ardhi. Mtandao mkubwa uporaji wa ardhi unawahusisha watendaji wa ngazi za chini, ngazi za wilaya na ngazi za juu. Maeneo mengi ya wawekezaji Kigamboni yaporwa, yauzwa kwa watu. Yabainika mamia ya majumba yamejengwa kwenye viwanja vya Ikbar. Kitendo cha Ikbar kudai ardhi yake anayoimiliki kihalali chaibua hofu vigogo waliojimilikisha na kuingiwa wapagawa. Waliojimilikisha na kuigawa wapagawa. Unajua kuna kimbembe kinaendelea pale Kigamboni. Kuna viwanja vya jamaa moja inaitwa Ikbar. Sasa kuna vigogo walijipanga, vigogo vidogo vidogo, wakaamua kugawana zile ardhi na wengine wakaamua nyingine wauze kwa watu wengine.
Ndio.
Sasa yule jamaa ameamua sasa kwenda tunasema extra miles kuhakikisha kwamba anadai ardhi yake mpaka aipate. Kwenye gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia wanaohusika ni watendaji wa ngazi za chini, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata. Watendaji wa ngazi za wilaya na ngazi za juu. Ni akina nani hao ngazi za juu?
Si ngazi za juu kaka.
Wapi?
Au ukishasikia ngazi za juu, siku zote ni ngazi za juu.
Ngazi za juu?
Ni ngazi za juu. Ni ngazi ambazo ziko juu. Yaani huyo bwana anaweza akawa hapo juu. Ambia oya. Hapo hapo, oya, kuna wana wanakuja hapo. Hao nani hao? Hao TAKUKURU hao. Wewe, yaani ngazi za juu.
Na
Akikaa juu anaona sasa mbali. Alafu anawatuma hawa vingazi wa chini. Alafu yeye anawamulikia.
Ni nani wa kulaumiwa hapo?
sasa kama hapo.
Wa juu, wa chini, wa kati? Wa kulaumiwa.
Sasa.
Huyo baba. Wanakuja bwana. Wana gari fulani hivi nyeusi nyeusi. Ukiona hiyo wanangu ka chonjo.
Sasa hiyo ni ngazi za juu. Huwezi kuwa hiyo kama wewe sio ngazi mpaka ngazi ya juu sasa.
Za juu. Sasa ndio nauliza wa kulaumiwa ni nani? Huyo hoya ama ni huyo anayechukua?
Wote wamepiga.
87.5 Kili FM. Mpasua msonobari. 87.5 Kili FM.
Present.